Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi, Mwalimu Mkuu wa Maahadishifaa Sheikh Faki, karibuni sana katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na wanafunzi wote ambao wamehudhuria kike na kiume, jisikie na amani kabisa katika ofisi yenu tukufu kabisa ambayo ipo kwa ajili ya Waislamu wote wa Zanzibar. Wanafunzi hawa, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu, wanatoka katika Maahadishifaa, mahadi ambayo iko chini ya usimamizi wa mjumbe wa Baraza la Ulama Dr. Abdul Hadhar, hasa katika kitengo kile cha mafunzo ya walimu wa madrasa. Mbele yako ni wanafunzi 190 ambao kwa sasa wameshahitimu, kwa hivyo ni walimu hawa katika madrasa zetu za hapa Zanzibar, upande wa kaskazini. Baada ya kumaliza mafunzo yao wamefanya ziara maalum kupitia ofisi za Kiislamu. Wameanza na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba uwapokee vijana hawa na useme machache na kuwasalimia. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bi da'wati ila yawmiddin wa ba'd. Wenzangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwetu sisi ni neema kubwa sana kupata ziara tukufu ya wanafunzi ambao wameambatana na ofisi ya Mufti, walimu wa madrasa. Sisi tumefurahi sana kwa ziara yenu na tunakushukuruni sana kwa kuandaa ziara maalum kuitembelea ofisi yenu. Hii ni ofisi yenu, wakati wowote ule mkiwa na shida zinazohusu hapa, basi tunawakaribisha njoni na tutasaidiana kwa namna tunavyoweza kuzikabili shida hizo. Pia tumshukuru mwalimu mkuu ambaye kwa kiasi kikubwa amesukuma mafunzo mpaka ambapo yamefikia mwisho leo, ikiwa ni katika mafunzo ya mwisho ya ziara. Kwa hivyo na yeye tumshukuru kwa kazi ambayo ameifanya, na pia tuwashukuru tena nyinyi kwa kuridhika na mafunzo ambayo yametolewa katika mafunzo yenu kwa muda wa miezi 4. Kwa hivyo sisi hatuna la kuwapa ila tunakushukuruni sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, maana ya hadithi, yule ambaye anakufanyia ni wema mlipeni, na kama hamna cha kumlipa basi mshukuruni, na kama shukurani pia kama zitakuwa zinahitaji nyongeza basi muombeeni dua, dua mshukuruni. Bila shaka hiyo ni karama baada ya wema ambao ameufanya na sisi. Kwa hivyo tunakushukuruni kwa ziara yenu tukufu ambayo mmeifanya hapa ofisini kwenu, na baadaye mtazungushwa katika ofisi zote zilizopo hapa ofisini, na bila shaka kwa vile mko wengi bila shaka itakuwa ni baadhi yenu ndio watakaopata nafasi hiyo na wengine watakupeni taarifa. Baada ya haya machache, asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, kitengo cha misikiti na madrasa kimeandaa zawadi ndogo. Tunakuomba uipokee zawadi hii ili ukabidhi.
يا عالم بكل علوم، يا سامع دعاء المظلوم، لا تجعل في حضرتنا شقيا ولا محروم. يا الله يا الله، يا عالم بكل علوم.
يا سامع
Pia nimpe maiki hii mwalimu mkuu wa Maahadishifaa, labda atoe neno la shukurani na kama na chochote kile cha kuzungumza ili tumalize ziara hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in ba'd. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa katika ofisi yetu kuu Zanzibar. Naibu Mufti, tuna furaha kubwa kwanza kutupa fursa ya kuweza kuwapunguzia tatizo na tabu wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kusafiri kutoka shamba kuja zao mjini. Ukatupa fursa hii, kwa kweli tuna furaha kubwa. Kwa hiyo bila kuzidisha maneno, furaha yetu tunashindwa kuihadithia. Tunasema alhamdulillah, nasi ni kama mahali tumeandaa zawadi yetu, tunaomba na sisi uikubali zawadi hiyo insha Allah.
محروم، يا الله يا الله. يا ربي نور قلبي من بحر علومك زيدوا، أنا عبدك وانت ربي، ما للعبد إلا سيده. يا الله يا الله. يا عالم بكل علوم، يا سامع دعاء المظلوم، لا تجعل في
أمنت يونس.
Binafsi naitwa Sheikh Idi Hussein Idi, maarufu wanafunzi wangu wananiita Sheikh Bwakabwa. Sheikh Bwakabwa. Sasa hapo Mufti, mimi ni mkuu wa divisheni ya taaluma, ufuatiliaji na tathmini, lakini pia vile vile haya mafunzo ambayo yanaendeshwa hapo chini, mimi ni mratibu mkuu. Kwa hivyo hata mafunzo yenu ambayo yapo kule kaskazini, mimi kwa ndio mfuatiliaji na ndio muunganishi mkuu kuona kwamba yale mafunzo yanafanyika kwa salama na amani na mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi mwalimu mkuu Sheikh Faki anafanya kazi nzuri sana toka yale mafunzo yaanze pale, anafanya kazi nzuri kubwa. Kwa hiyo ofisi mkuu wa Zanzibar imefurahi sana kuwepo yale mafunzo na imetia baraka zote ili kwamba kuwapunguzia masafa wanafunzi wanaotoka sehemu ya mbali wapate kusoma pale. Kwa tunakuombeni nafasi hii muitumie vizuri na kushukuru sana kuwepo hii ofisi, lakini na Sheikh Faki pamoja na mjumbe wa Baraza la Ulama Dr. Abdul Hadhar kuyasimamia haya mafunzo. Sasa katika ofisi hii ni kwamba ukija hapa ni reception. Hapa ni reception, sehemu ambayo ukija na tatizo lako unawaona watu wa receptionist na unajieleza unataka uende wapi. Sasa hapo wanakupangia kama labda unataka uende kwa mufti mkuu, kwa taratibu zako unapewa. Kwa hivyo hapa tuko reception. Sawa sawa. Haya.
أتيناكم وللأعتاب جئناكم، وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمنا بالله.
Huu ni ukumbi wa mikutano ambapo viongozi wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar tunatumia chumba hichi kwa ajili ya mikutano, lakini na baadhi ya wakati tunakuwa tunahifadhi baadhi ya vitu kama vile masafu na kadhalika. Naam, na yule kule tunamuona ni Sheikh Abu Simba, ni mkuu wa divisheni wa utatuzi wa migogoro. Sasa hivi ndio katika kazi ya kutatua hiyo migogoro. Sheikh Abu Simba, afwan, wageni wetu hawa kutoka kule Kivunge, kama unakumbuka kuna mahali moja inaitwa Maahadishifaa, nayo inaendesha mafunzo ya walimu madrasa kwa ruhusa ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kwa hiyo wamekuja kutembelea, wameshamaliza mafunzo. Anaitwa Sheikh Abu Simba, ni mkuu Sheikh Abu Simba ni mkuu wa divisheni ya utatuzi wa migogoro
Idara ya fatwa.
na katika idara ya fatwa, lakini pia vile vile ni miongoni mwa walimu katika mafunzo ya walimu wa madrasa ofisi ya Mufti Mkuu, na somo lake ambalo anafundisha Anafundisha somo linaloitwa akhlaq. Sasa ukisoma akhlaq, yule shekhe ndio mwenyewe. Na Sheikh Fakih, kabla hujaondoka umuone, msalimie, kuna swali la akhlaq utakamuulize, umuulize mwenyewe, yupo Sheikh Abdul.
Sasa
Shukrani.
Shukran.
بنعيمها تتنعم بعطية من ربنا.
Sasa hii ni
Salamu alaikum.
secretary. It is a secretary office. Chumba cha katibu wa mufti mkuu wa Zanzibar.
Tushafika mwisho.
Ukija hapo kutaka kumwona mufti mkuu wa Zanzibar, lazima uone na katibu, na hayupo yeye kaondoka kidogo, na ndipo yetu pale pembeni, yeye ni mkuu wa ukaguzi wa mambo ya ndani, mambo ya mahesabu ya ndani, ni
Mkaguzi wa ndani, sio wa hisabu, wa ndani.
ya mkaguzi wa mambo ya ndani. Sawa. Hawa ni wanafunzi wetu na wadau wetu katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ni walimu hawa madrasa. Ofisi ya Mufti Mkuu ni kwamba inaratibu mafunzo ya walimu madrasa. Kwa hivyo ilitoa imetanua, tunasema kwamba ili kuwapunguzia masafa walimu wanaokaa kama kule Tumbatu, unafahamu kaskazini. Kwa hivyo kuna mahali pale Shifaa imeanzisha mafunzo ambayo iko chini ya uangalizi wa Mufti. Kwa hivyo wameshamaliza wanafunzi wao, wamekuja kutembelea ofisi yao na tayari wameshana na Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu. Sasa tunatembeza kwenye ofisi zetu, kutoka hapa na kwenda kule wakfu. Kuna
من همومي سرى نومي جفا خدي هالوسادة، ألا يا جوف ليه الخوف وربك حافظ عباده.
tuna idara na sehemu hii ni ofisi yetu ya
من همومي سرى نومي جفا خدي هالوسادة، ألا يا جوف ليه الخوف وربك حافظ عباده.
wanafunzi hawa ambapo ziara anaanza hapo
من همومي سرى نومي جفا خدي هالوسادة، ألا يا جوف ليه الخوف وربك حافظ عباده. في دنيا الزيف أبعرف كيف بروب عنها صدادة، خطا وعناد وذنب زاد وأصبح ظلمنا.
Kama umeleta barua basi ukamuuliza barua yako. Hii ni masjala hii. Ukija kuleta barua huko umetumwa, lazima uonane na masjala hii, na tuna mkuu hapa wa masjala ambaye ni Bima. Huyu ndio mkuu wa hii masjala hii katika ofisi ya Mufti wa Zanzibar. Hawa ni wageni wetu jamani, kutoka kule Kivunge. Kivunge kuna mahali moja inaitwa Maahadishifaa, waleta barua maalum kwa ajili ya ziara. Kwa hivyo tunakusafirisha kidogo, kwa mfano tumeingia hafla hii.
Karibuni mashallah.
Asante.
Karibuni sana. Hii ofisi hii ni masjala. Hii ni masjala. Kwa hivyo ukiambiwa ulete barua nini, unaleta.
Sehemu ya baba.
Kama una maombi yako lazima uonae na mkuu hapo wa kitengo. Akikwambia barua irudi, maana inarudi. Hakuna shaka, nafahamu. Niko makini kweli. Haya.
سوى مصحف وسجادة، متى بنعود إلى المعبود ونغسل همنا بزاده. يا قلب ضاج ما نحتاج سوى مصحف وسجادة.
Salamu alaikum. Baki na wanafunzi wetu na wageni wetu, hii ndio ofisi ya fatwa. Sawa, idara ya fatwa na mambo ya utatuzi wa migogoro. Kwa hivyo yale mambo yote ambayo mnasikia huko, migogoro, fatwa, mambo ya suluhu nini, chumba hichi ndio kinapika hayo mambo. Kwa hiyo na nyinyi msome sana, mje siku mje chukue nafasi hizi. Sawa.
Subiri, nakuhitajini sana inshallah.
Na hawa ni wageni wetu Au wateja wetu ambao tunao wanapata hiyo huduma.
Muhammad, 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 Muhammad.
Ni nasubiri kidogo. Sheikh Ali, jitambulishe Sheikh Ali nafsi yako.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Haya, kwa jina naitwa Ali Mungu Hassan, ikiwa hapa ndio mkuu wa division ya fatwa na usajili wa kumbukumbu za fatwa. Na Simba ajitambulishe jina.
Na Sheikh Simba. Sasa hivi ndio
Hilo sisi pamoja katika utatuzi division ya utatuzi wa migogoro pia inshallah. Kwa hiyo tunatumia chumba chetu kutoa fatwa, lakini watu wengine kama mnavyoona watu wengi wateja wanahitaji huduma, kwa hiyo kuna kiawa, kuna wengine kama mimi nibakia hapa na shehe mwenzangu yuko sehemu nyingine pia anatoa huduma ya fatwa na masuala kama hayo inshallah.
Kwa hivyo mkitaka masala ya kawaida, mambo ya usul, maqasid sharia, vitu vyote mtajia hapa. Haya, karibuni.
Na labda tukusaidie tu katika utaratibu, kama nyinyi mashehe mnaweza kuwa itabidi kuwa ni wajumbe, kwa sababu katika jamii yetu kuna changamoto nyingi za masuala ya ndoa na talaka. Sasa ili wakati mwingine watu, kuna baadhi ya watu wanatoka mbali sana, kama labda Tumbatu au sehemu nyingineyo, wanataka fatwa, mtu anakuja kama hivi kwanza, baada ya kumsikiliza, alafu madai yake tumsikilize, alafu tumpangie siku nyingine aje, na kuna usumbufu, inaweza kuchukua muda mrefu. Kwa hiyo kama nyinyi wajumbe, mtu utaratibu wetu akitaka fatwa hapa, ili kufupisha hasa masuala ya ndoa na talaka, basi utaratibu wetu masuala kama hayo, aje mke, alafu na mume, alafu na walii wa mke. Ya, tusema walii tunafahamu katika habari za walii wale, pamoja na mshenga, mtu wa karibu katika wanaume wa mume. Sasa wakija moja kwa moja kama watu wanne, kama washakuja timu hiyo shakamilika, wakija hapo hapo tunawasikiliza na fatwa hapo hapo, inakuwa ni wepesi, tunamalizia. Lakini kwa kaja peke yake tu mke tuna madai yake au mume tu, itabidi tumsikilize madai yake, tumpangie kama baada ya mwezi, tunategemea ratiba zetu ambazo ziko. Kwa hiyo inaweza kuchukua muda na usumbufu. Kwa hiyo huo ni ujumbe mfikishe inshallah.
Inshallah.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufikia 40 alimjia amini kutoka kwa Rahamani kumfunza Qur'ani na kumweleza yakini, wewe sasa ni nabia mzuri wetu Rasuli kamtukuza.
Na hii ni divisheni ya wasajili. Mimi ndio ofisi yangu mimi. Hii ni divisheni ya yaani humu mna divisheni tatu, kidogo nyumbani kidogo, lakini kwa sasa hivi hapa mimi ndo mkuu wa divisheni ya taaluma, ufuatiliaji na takwimu, ambapo iko chini ya idara ya usajili na mambo ya Kiislamu na usimamizi wa mambo ya Kiislamu. Sawa. Kwa hivyo kama tunakunywa kunywa vitabu kama mnavyoona, vyote vinafanywa kazi.